Ijumaa poa kabisa ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021, Rick Media tulipenyezewa habari taarifa za ujio wa mwanamuziki kutoka nchini Kenya, lakini pia akiwa kama baby mama wa Diamond Platnumz, si mwingine bali ni TANASHA DONNA. TANASHA DONNA bwana, tuliambiwa kwamba anatua Tanzania kupitia mashushu wetu ambao wapo kila kona East Africa. Kama ambavyo unafahamu kwamba Rick Media ni chemba la burudani na obvious tumekuwa tukiripoti taarifa mbalimbali za burudani ambazo zinatoka nje na ndani ya Tanzania. So tukawa tumepewa taarifa za ujio wa TANASHA DONNA. Rick Media tukawa pale pia airport jijini Dar es Salaam, Terminal 3 pale uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale tulikuwa pale pia kusubiria ujio wa TANASHA DONNA. By the way, tulikuwa pale kuanzia mida ya saa 10, lakini tulipewa pia taarifa kwamba atashuka saa 4. TANASHA DONNA tu kiufupi alikuwa kama vile anataka kuja kisirisiri, lakini kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chochote kile ambacho kinahusu entertainment basi unakipata, tulifika pale mapema na muda huo Tanasha akafika mida ya saa mbili mbili hivi. So tukapata nafasi pia ya kupata footage zake kama ambavyo unaona alikuwa ameshuka hapo akiwa na mtoto wake, lakini pia akiwa na watu wake karibu wachache ambao amekuja nao nchini Tanzania. So tukajaribu kupiga naye story hata maswali mawili matatu, japokuwa Tanasha mwenyewe hakuwa wazi kuzungumza zaidi, hakutaka kuzungumza kabisa, lakini mwisho wa siku aliweza kutujibu hata maswali machache ikiwemo nini haswa kimemleta Tanzania. Of course amekuja kwa ajili ya shughuli za kimuziki,
Okay, Tanzania pole kwanza kwa safari.
Hamna shida, no problem, it's okay. Niambie.
Tanzania umekuja kwa issue gani?
Nimekuja kushoot music video na Nandy, nimekuja kupeleka mtoto kwa babake kidogo pia.
Kulia mami.
So niko na project kibao. Mtoto aone babake. That's it. Yeah.
Mara nyingi mtoto anakuita
Chomoa mic yangu ipo juu.
Ah, bado hawezi ongea sana.
yeah, like daddy daddy vile asemage au hujamfundisha kuita baba.
Kidogo, but he's not talking much sasa hivi.
Chomoa huko mbele huko. Chomoa mimi na shoot.
Yeah. So, yeah.
Umepungua sana TANASHA, unafanya mazoezi?
Chomoa hapa.
Really? Kidogo, I'm trying. Ume notice?
Okay. Lakini bila shaka unaweza ukakutana na Hamisa.
Yes, most definitely. Tutakutana naye. So, yeah, guys, thank you so much. I have to leave. Huh?
Lakini pia kikubwa zaidi amekuja kufanya video na Nandy. Kama unakumbuka vizuri, Tanasha na Nandy walishatangaza ujio wa kazi yao, collab kati yao. So Tanasha amesema kwamba amekuja kwa ajili ya kushuti video kati yake na Nandy. So Tanasha baada ya kuzungumza hivyo tukaendelea kunyapia nyapia. By the way, Tanasha alimkimbiza mtoto wake kwenye kamera za paparazi wetu ambao walikuwa wamefika pale airport jijini Dar es Salaam, na alimkimbiza, alimpatia mtu mtoto. Hata ukiangalia kwenye video hii Tanasha design kama vile anamwambia bwana, wewe sogea pembeni hivi na mtoto. So akawa ametoka na mtoto. Lakini pia tulivyokuja sasa mwishoni, usafiri ambao TANASHA DONNA ameutumia kutoka airport ni gari la Diamond Platnumz. Kama unakumbuka, kama unafahamu vizuri kwa undani kabisa, najua unafahamu kwamba Diamond Platnumz ni kati ya mastaa ambao wanatumia magari ya kifahari sana. Gari la Diamond Platnumz V8 DLL ndilo ambalo limembeba TANASHA DONNA kutoka pale airport, na dereva ambaye alikuwa anamuendesha Tanasha ni dereva wa Diamond Platnumz. Unaweza ukaguess sasa, watu wakawa wanahisi, na sisi pia tukawa tunahisi, tunajaribu kujiuliza Tanasha atafikia hoteli gani? Anafikia hotelini au anaenda kulala kwa Diamond Platnumz Mbezi Beach jijini Dar es Salaam? Hilo ndo swali ambalo tuko nalo mpaka sasa, japokuwa wawili hawa wamekuwa katika mtafaruku baada ya kuachana, lakini juzi kati pia Rick Media tulipiga story na Tanasha, alitujuza kwamba sasa hivi na Diamond Platnumz wako sawa na hawako kimapenzi, lakini wako sawa katika swala zima la kulea mtoto, na Diamond Platnumz analipa ada ya mtoto. Alisema hivyo kupitia Rick Media. So gari la Diamond Platnumz limetumika kumbeba TANASHA DONNA, hatufahamu atafikia hotelini au anaenda kwa Diamond Platnumz. Ndilo swali ambalo tuko nao. Je, pengine ujio wa TANASHA DONNA unaweza ukatengeneza njia ya wawili hao kurudiana? Maybe. Acha tuone, tutazidi kukupa update mbalimbali. By the way, tutapiga exclusive interview na TANASHA DONNA. Kuna mengi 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 tutayafahamu kutoka kwake. So cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.
He's okay, yeah?
Hamna mwenye saa?
Yeah, he's in my
Hamna mwenye light? Hamna mwenye light?
Hi, guys.
Hey, how are you?
I'm good.
You're welcome.
Thank you.
Niambie.
Okay, Tanzania pole kwanza kwa safari.
Hamna shida, no problem, it's okay. Niambie.
Tanzania umekuja kwa issue gani?
Nimekuja kushoot music video na Nandy. Nimekuja kupeleka mtoto nyumbani kidogo pia.
Eti chomo.
Kuna project kibao. Ilikuwa kauli ya
Eh?
Yeah.
Mara nyingi mtoto
Chomo mic yangu ipo juu hapo.
Ah, bado hawezi ongea sana.
yeah, like daddy, daddy vile asemage au hujamfundisha kuita baba.
Kidogo, but he's not talking much sasa hivi.
Chomo huko mbele huko. Chomo mimi na shoot.
Yeah. So,
Umepungua sana TANASHA, unafanya mazoezi
Chomo hapa.
kidogo, I'm trying. Umenotice?
Okay. Lakini bila shaka unaweza ukakutana na Hamisa.
Yes, most definitely. Tutakutana naye. So, yeah, guys, thank you so much. I have to leave. Huh?
Okay. So una siku ngapi Tanzania?
Shukran. Thank you. I'm not too sure yet, but we'll get lost. Thank you. Can I enter the club?
Unabana sio
Thank you.
TANASHA.
Yes, bwana, kama unavyoona hapo, huyu ni TANASHA DONNA. By the way, ametua Tanzania na amesema kwamba amekuja kwa ajili ya kushoot video na Nandy. Lakini pia the thing you don't know ni kwamba hilo gari lililopanda Tanasha ni gari ambayo huwa analitumia Diamond Platnumz, ni DLL. Kama unakuwa umenukuu namba, plate number ya gari ya Diamond Platnumz, basi hautakuwa mgeni na hili gari. So Diamond Platnumz still there, still anaendelea kuwa na mahusiano mazuri na baby mama wake TANASHA DONNA. As you can see here, hilo ndo gari lake ni V8. Umeona? Chuma hii hapa, chuma ya Platnumz. Tutegemea at least atakuja kumchukua na lile gari lile lingine ambalo alipewa siku ya 707, lakini na huu tungependa pia kumwata Diamond, labda pengine angekuja, lakini ndio hivyo. Mwisho wa siku Tanasha amekuja kuchukuliwa, lakini dereva ni dereva wa Diamond Platnumz akiwa anaendesha gari la Diamond Platnumz.